Acha leo nifunguke ya moyo wangu. Yamenifika hapa. Yaani nimeshindwa kuvumilia. Hivi unajua sababu ya kumshauri mume wangu aongeze mke wa pili ambaye ni unaijua? Nimekaa kwenye ndoa yangu takriban miaka 6 bila kupata mtoto. Fikra zangu na akili yangu kaniambia kabisa Mungu hakunipa uwezo wala hakunibariki uwezo wa kupata mtoto.
Muongo wewe, muongo mchawi karaba wewe. Mayai unayo vizuri lakini wanapeleka huko kwa bibi zako huko ili upandishwe vyeo vizuri.
Samaki huliwa kwa njia hizi: kukaangwa, kuchemshwa, kuanikwa. Binti, nakusikitikia sana. Siku ukija kujua ukweli wa haya mabaya unayoyafanya, muda unaopoteza kwa kupigana na vitu vibaya dhidi yangu, utakuwa umechelewa sana. Utakuwa umechelewa sana sasa. Leo mabaya yako yote yanafika kwa mume wako, nimechoka.
Hey! Leila, eti nimeshindwa kuvumilia leo, lazima salamu zifike kwa mume wako. Ha? Mimi najua basi waenda BAKWATA. Kumbe anamwambia mume. Mume ng'ombe, mume zizi, kaseme.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nisingependa niseme maneno.
Ni chui uliojivisha ngozi ya kondoo. Sasa nisikilize nikwambie, ndani ya nyumba yangu bidaa sitaki. Kwa hiyo sasa hivi ondoka, kafungashe kila kilichokuwa chako, utoke.
Tumekaa wote sasa miaka mingapi? Sio nimefanya kitu kama hichi. Siwezi kutoka hapa nyumbani bila ruhusa yako. Nawezaje kwenda mjini kumchukulia ni dawa bila ruhusa yako? Kwa muda gani basi?
Kama huwezi kutoka hapa ndani bila ruksa yangu, nakupa ruksa ya kutoka, utoke. Sitaki kukuona huko ndani.
Nimekubali kuondoka ndani ya nyumba yako, lakini kabla sijaondoka, naomba nikupe taarifa hii kwamba ndani ya tumbo langu kuna mtoto, nina mimba yako.
Haujamaliza niliyokuambia, unataka kuzusha jingine. Mbona kila tunapozidi kukaa nazidi kukuelewa? Nafahamu sasa wewe ni mtu wa aina gani. Unataka kuongelea mtoto ili nisikufukuze humu ndani? Sio kweli.
Mama ana drama huyu.
Kila jambo lina wakati wake. Mungu anapanga wakati wa kila mmoja. Yupi ampe faraja na yupi amnyunyize moyo kwa kipindi kifupi. Nimeumia ndani ya miaka 6, lakini mpaka sasa Mungu akasikia kilio changu na kufuta machozi yangu. Nitaenda hospitali kama hautamkuta na ujauzito, basi hiyo ndio itakuwa talaka yangu. Tena sio talaka moja, imeridhia talaka 3 kutoka ndani ya moyo wangu.
Nzuri, umejichagulia mwenyewe njia sahihi. Sawa, nimeridhia. Twende hospitali. Na kama kweli hauna ujauzito, ndio talaka yako kweli.
Kijumba cha mchongo hicho.
Twende. Nimesema twendeni.
Nilitaka kukupa habari za huku kwetu. Hizo habari mbaya kwa kweli. Bi mkubwa ni mjamzito. Bi mkubwa ni mjamzito. Jana hapo usiku aliitisha kikao na mume kujiuliza vimekwenda vimerudi, akadadavua bi mdogo vimekwenda vimerudi, mwisho wa siku na mimba. Mume ilikuwa kashaiva kajaa tele, nikabadilika ile ile. Mjamzito. Hapa limenishuka shu.
Hey. Haya, tunafanyaje? Nina moyo, wewe shauri tu unachotaka kunishauri. Na ujasiri. Siri sitoweza kuzitoa, wewe niambie. Tumwekee sumu ya panya. Tunaua.